Ambalo linasema polisi yanasa wanunuzi karafuu mbichi Pemba, wabambwa wakipima kwa kikombe na pishi. Na kuna habari picha ikimwonyesha Dr. Mpango akiangalia mashine ya FD na risiti ya kielektroniki aliyopewa baada ya kununua bidhaa kwenye moja ya maduka Dodoma alipofanya ziara ya kustukiza. Wastaafu waongezewa pensheni maradufu. Miundombinu yaanza ujenzi barabara Kizimbani Kiboje. Mradi bandari ya Mpigaduri wasubiri utiaji saini. Wanaume wazuia wake zao kuwa wajasiriamali. Hilo ni Zanzibar Leo. Mzalendo linasema Sakaya amnanga Maalim Seif, shangazwa na uwezo wake wa kufikiri, atangaza kumfukuza kwa mara ya pili. Waziri mkuu atishia kuwatimua madiwani. Majambazi wavamia kwa makamu wa rais Kenya. Makonda awatwisha zigo jingine kanda maalum. Uwanja wa ndege chupuchupu kuungua na Rais Dr. Shein ataka benki ziondoe msongamano. Gazeti la Habari Leo, tume ya uchaguzi yajibu mapigo. Baraza la madiwani Kyela hatarini kuvunjwa na jiji, maeneo ya makaburi daa yamefurika. Gazeti la Mtanzania, wabunge wapya CUF sarakasi tupu. CUF Maalim wadai walioteuliwa hawapo kwenye orodha ya NEC. Upande wa Profesa Lipumba asema wamepindua mapendekezo ya Seif. Saratani ya ngozi tishio kwa albino kuliko ukatili. Maagizo 5 ya serikali ya gonga mwamba. Na habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa chama cha CUF anayetambuliwa Profesa Lipumba akisalimia na makamu wa pili wa rais Balozi Seif Idi Ali wakati wa mahafali ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi Dar es Salaam. Gazeti la Tanzania Daima, Lissu asema tutawang'oa, asema JPM hana ubavu wa kukabili upinzani, adai upinzani utaendelea na moto ule ule hata akimtumia Lipumba. Waziri Makamba avurugwa, timu ya makinikia kizungumkuti, Rais Trump agonga mwamba kwa Obama, mahakama zote kuanza kutumia video call, nyumba ya makamu wa rais yachomwa moto. Gazeti la Sunday News linalotoka kwa lugha ya Kiingereza, jiji la Dar es Salaam hatarini kwa milipuko ya moto. Tume ya uchaguzi yakanusha kushiriki mgogoro wa CUF. Malizeni tofauti zenu madiwani Mbeya, waambiwa na waziri mkuu. Msako dhidi ya wezi spea za magari ya wizi wakamata 70. Serikali yashauriwa kuingiza mtaala wa somo la kodi mashuleni na kasi ya kulifufua shirika au kampuni ya Tazara yaongezeka. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni maalum kwa michezo. Simba yabadilisha utawala katika benchi la ufundi. Azam ya mnasa kipa Mgana atakayechukua nafasi ya Manula. Wageni kushiriki mbio za Oryx mwaka huu, na tamasha la Majimaji Selebuka kukamilika leo kwa mbio za baskeli. Gazeti la Tanzania Daima upate ukurasa wa mchezo. Msuva kimeeleweka. Okwi ampagawisha Omogu Sauzi. Mkude avuliwa unahodha Simba Sports Club. Yanga kumfuata Shishimbi Mbabane. Gazeti la Mtanzania upande wa michezo, Omogu kumtathmini Okwi. Mwanjali nahodha mpya Simba. Rodriguez amtema mkewe. Saidi Makula aondolewa mashindano ya riadha ya dunia. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo, Msuva kamili Morocco, Mwanjali ndiye nahodha Simba, Neymar karibia kutua PSG, Mo Farah anogewa na mbio za uwanjani, Tanzania kusaka medali Jumamosi. Gazeti la Mzalendo upande wa michezo, ajibu apania kuiliza Simba, waliokata rufani TFF hatima yao Agosti 4. Kitabu cha dhahabu, kiatu cha dhahabu ligi kuu bara kuwaingiza vitani nyota hawa. Ronaldinho amfunda Neymar, Sanchez ategwa Man City na Aslay asema siwezi kuchuja kwa utitiri wa nyimbo. Gazeti la Dimba, kumradhi, tuna gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, FIFA yatua daa kuichunguza TFF, washauri wa rais wachangia Sport 55, Yanga Sports Club yarudi kwa Mateo. Magazeti maalum ya michezo, Dimba linasema wanapambana na hali zao. Okwi apiga tizi kwa dakika 120, apewa jezi namba 7. Yanga ajifua kama Ulaya Moro. Neymar kuang'oa Hazard, Coutinho, Herrera England. Mourinho ashtukia mchezo wa Perisic na Bale, na fundi mitambo Shishimbi arejea na dawa ya Okwi. Mrithi wa Juuko asaini 2 Simba. Kurasa wa mwisho, usituzingue. Iniesta amwashia moto Neymar. Pep Guardiola anataka beki mwingine. Liverpool anyoosha mkono kwa Keita. Gazeti la Spoti Leo, Mwanjale amuondoa Mkude Simba, Lwandamina amchambua Shishimbi, Omogu amtupa benchi Niyonzima, amua Iniesta amwambia Neymar, Lupita Nyong'o abadili muonekano. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Zidane agoma kumuuza Bale, amua Iniesta amwambia Neymar, habari ambayo tumeiona hapo kwenye gazeti lingine la Dimba. Perez achukizwa na Lacazette. Haya, mpenzi mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, kufuatia usomaji wa gazeti hilo la Dimba, ndio tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Asubuhi Njema.